Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabaad. Hili ni swali la haraka nalijibu, najua nina maswali mengi kundini sijajibu, wanisamehe wenye nayo nitayajibu tu inshallah. Nimebana sema tu hili ni swali la haraka, nimependelea nitoe njiani. Mwanadada anauliza maswali kadhaa tu, mengi ameuliza ya ukewenza, na haya maswali nimeona watu wengi hawayajui, wanaooa mwanamke zaidi ya mmoja, na hilo ni tatizo likubwa ambalo linasababisha hata wanawake wakatae kuparikwa kwa sababu wanaona kama wanadhulumiwa, na yote haya ni kwa sababu ya wanaume kukurupuka kama chafya kwenda kuoa mwanamke mwingine bila ya kujua hukumu za sheria, wala hawapati hata madarasa wala hawawekwa imani kwa kufuata sunna. Wengi ni kwa matamanio tu ya nafsi. Allah waongoze. Na mimi najua kama wanawake kawaida hilo jambo ni mtihani kwao, huwa hawalikubali la kuparikwa, lakini pia sisi wanaume tunachangia. Kwa hiyo watukufu wanaume, watukufu Waislamu, jambo la kujiongeza mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne ni jambo la ibada. Kwa hiyo wewe umeshindwa kusikia madarasa, unaenda kuoa mke wa pili, unashindwa mazoezi, mechi utaweza? Kwa hiyo dada yetu akauliza maswali kadhaa na iko katika ukewenza, napenda niajibu kwa uzuri na utulivu yawafikia wanaume wengi, maana nishakutana na baadhi yao wananibisha Sheikh. Mfano, chukua hili swali la kwamba haijuzu kukutana na mke wako kwenye zamu ya mwingine. Wanaume wengi walijua hili, bali mimi nimkabili mwanaume nikamwambia haijuzu, akanikatalia vikali sana, akaniambia shehe wangu akusemaga hivyo. Eh bwana, mimi kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe nayo, nikampa. Acha nikupe na nyinyi kwenye masikio yenu ili muitambue, na wanaume wenye wako na hii tabia wajue. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalla yawm illa wa huwa yatufu alaina jamia. Hiyo ni katika sunna. Wanaume wenye walioa wake zaidi ya mmoja walipata hiyo neema, ni neema. Ehe, watambue vizuri sunna ya kwanza hii wanaikhalifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara kidogo kuacha kutuzungukia sisi yote kwenye mchana ule, mchana ule ni sunna, inapendeza, ndio kauli sahihi inawafikiana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja, kuwapitia wote, namuuliza hali yake, unampelekea rasio, huduma, unakaa naye, unamtoa upweke, ajione kama na mimi siko mutallaka au muallaka. Kuna wanawake wameolewa kana kwamba si mutallaka, hawana talaka ili wajiolewe na watu wengine wala mutazawija, wala kana kwamba hata hawana waume. So hamunagi mume wake. Kwa hiyo ukiona wake zaidi ya mmoja, inapendeza unawapitia. Fayadnu min kulli imra'atin min ghairi masis. Sikia kisa hadithi nasema, anamkurubia kila mwanamke bila ya kukutana naye kimwili, bila tendo la ndoa. Ina bila ya tendo la ndoa, yani maana yake unaweza kumbusu, unaweza kukaa naye ukamshika, ajihisi kama na mimi niko na mwanaume, lakini ni kosa kukutana naye hatta yablugha ila allati huwa yaumuha fayabitu indaha. Kisha unamalizia kwa yule ambaye ni zamu yake, ndo unalala, ndo haki yake unampa tendo la ndoa. Kwa hiyo haijuzu kufanya tendo la ndoa na mwanamke siku ya au zamu ya mwingine, na hilo mafukaha wamelizungumza kwa mapana. Sileti maneno ya mafuqaha kwa sababu maneno ya Mtume swalla sallam yametosha, ili audio si ndefu zaidi. Hilo ni jambo au ni mambo mawili au muhimu yazingatiwe. Jambo la tatu, je, naweza nikamuuguza mke wangu hata siku sio za kwake? Allahu akbar, sheria ni nzuri. Mfano umeenda umempangia siku mke, unapangia siku, na hii ni suna nyingine izingatiwe. Ikiwa kama unaishi na wake zako sehemu moja, ni kuwapangia siku moja moja au siku mbili mbili au siku tatu tatu. Haifai kuwapangia zaidi ya hizo siku, eti nne nne, tano tano, sita sita, kumi kumi, haifai. Ni mwisho ni tatu tatu. Hivyo ndio kisema fuqaha wamesema, na dalili zimethibiti kwa hilo. Na hiyo ni jambo lingine walizingatia wanaume. Naam, unaweza ukawa uko mbali ukampangia umwezi na yule mwezi, kama Ibrahimu nabii kama alivyofanya. Sara alikuwa huko Palestina na Hajar akawa Maka, na ni mbali Palestina na Maka ni kama mwendo wa mwezi. Sawa. Siku zake zimeisha mathalan tatu za huyo bimkutwa. Akawa ameumwa, naruhusiwa kumwongeza siku na muuguza? Jibu ni kwamba inaruhusiwa, inaruhusiwa. Alimamu Shafii anasema, kwa sababu hapa tuna hadithi ya Mtume iko waziwazi, tukikosa hadithi ya Mtume tunataka maneno ya ulama. Lau maridat, mwanamke akiumwa, kisha akasema maneno mengine tunahitaji, akafikia kusema falahu tamriduha fil ula wal mabitu indaha fi thaniya layali bihasabi alhaja wa yaqdi lighairiha in bariat. Imamu Shafii anasema hivyo, ikiwa mke wako anaumwa ukahitaji kumuuguza, unaruhusiwa kubakia kwake ukamuuguza, lakini utamlipa bimpenzi siku zake. Yani hapo pako bimkutwa na bimpenzi. Bimkutwa si ndio ile bimkubwa ule, bimpenzi ndio ile bimdogo, kwa sababu alikuwa ni mpya ule. Lakini sio lazima, inabidi wagawie wanawake wote uadilifu sawa sawa na uwapende kabisa inshallah. Kwa hiyo hiyo ni point nyingine muhimu kweli izingatiwe. Ukihitaji kumuuguza mke mmoja katika wakeze, kama magonjwa ni ya kwake yeye mwanamke, utamlipa mwingine siku zake. Lakini hapo sasa ni pointi muhimu ijulikane. Utakapomlipa huyu mwingine usimlipe bana, mathalan umemuuguza huyu mwezi mzima, usimlipi eti na kulipa mwezi mzima wote. So mwingine na tushasema kwamba haifai zaidi ya siku tatu tatu, haifai zaidi ya siku tatu. Au sio nitakulipa siku kumi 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 mpaka nitakapomaliza, nakupa 10 kisha narudi kwa huyu siku tatu, nakulipa tena siku 10, narudi kwa huyu siku tatu. Haifai. Utamlipa tatu tatu. Mfano unampa mmoja yule mwenye umemuuguza unampa siku moja, asha huyu mwingine unampa tatu, zinakuwa ni nyingi mpaka zitakapoenea. Unakaa kwa huyu mwenye deni lake siku tatu, kisha zikiisha unaenda kwa yule siku moja, unarudi tena siku tatu mpaka zitakapoisha zile siku ambazo umekaa kule kwa yule mwanamke ulimuuguza. Hili lifahamike, muhimu. Ulama wamelisema na fuqaha wa Shafi'i ndio wamesema, fala yabitu inda kulli min al-ukhrayati tilka al-layali wala bal yufarriquhu fayaj'alu an-nawba thalathan thalathan fa aqal hatta yatimma al-qada wa innama lam yazid alayha binaa ala anna akthar miqdar an-nawb fi al-qism thalath layali. So nasikia hii ni adabu katika adabu za ukiwenza watu wenye wanawake zaidi ya mmoja, lakini hawajui wengi wao, ndio wajue sasa, wazagazieni Waislamu. Kwa hiyo usimlipi zaidi ya siku tatu tatu Bali utamlipa siku tatu au mbili, ule mmoja unampa moja moja hivyo. Hiyo ni pointi nyingine muhimu sana. Kuna pointi nyingine muhimu nayo ni kwa kweli hii ni ajib, hii ni ya maajabu. Mke yuko kwenye hedhi, yuko kwenye siku zake. Je, naweza nikaenda kulala kwa mke mwingine yuko siku zake? Jibu ni kwamba hauruhusiwi, hauruhusiwi kwenda kulala kwa mwenye hana hedhi. Sasa huyu hana hedhi, iko na hedhi, sasa nitafanyaje? Faida iko wapi? Mtume anasema isna'u kulla shay'in ila aljimaa, unaruhusiwa kufanya kila kitu lakini usimwingilie wewe mwenye hedhi. Siku yake ni ya kwake, usiku wake lazima ulale naye, ndugu, lazima ulale naye, usimdhulumu siku zake. Unafanya kila kitu lakini tu usimwingilie, usifanye tendo la ndoa. Na yeye anahitaji, kwa sababu muradi wa kumpa zamu yake sio mpaka kukutana, mpaka kumtoa upweke, kulala naye, kumtoa baridi. Wewe ni kipima joto. Aisha radhiallahu anha ndio anatunukulia, anasema annahu kana idha arada min alhaid shay'an alqa ala farjiha thawban, Mtume alikuwa akitaka lolote kwa mke wake iko na hedhi, anamwambia afunike sehemu zake za siri, afunike sehemu zake za siri. Hii yote ni dalili ya kuonesha kwamba yule mwanamke hauwezi ukamnyima siku zake, hauwezi ukamnyima siku zake. Sasa mimi naruhusiwa kukutana naye basi, hata basi hiyo mchana, mshasema talala na mwenye hedhi mchana. Sasa kukutana kimwili, tendo la ndoa na yule mwenye ambaye yuko sawa sawa, naruhusiwa hilo jambo? Hauruhusiwi isipokuwa kwa idhini yake. Allahu akbar, huruhusiwi isipokuwa kwa idhini yake. Umuombe idhini yule mwenye siku zake, yule mwenye hedhi. Au ukamwambia wake zangu, nilikuwa naomba idhini, wakati mmoja wenu akiwa na hedhi nitakuwa na jaribu na mwingine uombe. Maana sio ukiomba kila siku naomba na hivi kuna hedhi nitaenda kukutana Aisha, hapana, itakuwa inamjeruhi hiyo, utajiwaza wewe uko unafanya kule. Lakini ikiwa tu usiku umemuoa mmoja wao ukawataarifu, jamani, nilikuwa naomba ruhusa, sio tena so ufanye ukorofi. Kuna wanaume wengine wakorofi, itakuwa ni hivi na hivi, mimi nasema siku ya huyu mwenye hedhi nitakuwa nakutana na huyu kimla. Hiyo ni mpaka mfanye nao mkutano wa mkubaliane. Kama mkubaliana, sio kuwafahamisha, ni kuwaomba idhini, kwa sababu ni haki yake huyu mwenye hedhi. Allahu akbar, sheria yetu ni sheria nzuri. Kama ungekuwa najua wanaume hawa wanaoa zaidi ya mke mmoja, habari hizi pangekuwa afadhali kidogo katika hili jambo. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alipokuwa anasherehesha kitabu, nadhani itakuwa ni naam, ni Sharh al-Mumti' kwenye karatasi ya 430 juzu ya 12. Fahadat ihdahuma, ikiwa mwanamke ataingia kwenye siku zake, kwenye ada yake, uko na wake zaidi ya mmoja, anasema yajibu an yuksim laha, inakulazimu umpe siku zake, yani zile siku zinaendelea vile vile, hata kama iko kwenye hedhi, kama ni siku tatu tatu nampa. Fa in qala alhaid la astamti biha bikulli mawid, mtu akasema sasa huyu wa hedhi sasa faida iko wapi? Mbona mimi sintopata langu jambo? Naqul, tunamwambia lakini al-inas walijtimaa wa alla tara az-zawja al-ukhra mutafawiqa alayha hadha wajib. Ibn Uthaymeen anasema hata kama yuko siku zake inabidi umpangie siku zake kwa sababu ya kumtoa upweke, kukutana naye, yani kukusanyika naye na kulala naye, na hilo litamfanya asimuoni mwenzake yuko juu yake. Na mwanaume ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja, inabidi ufanye moyen possible, ufanye liwezekanalo, ufanye mustahil ili huyu asione kama yule anamshinda. Kuna wanaume wengine ni hatari Sheikh, na ndio wanasababisha hata ukiwenza unakuwa mchungu, unakuwa shubiri.
Anaenda kumsifia mke wake mwingine bila mke wake mwingine. Ule mke wangu mwingine bana iko hivi. Ule kabisa ni hatari, ule ananipa burudani. Wewe huyu si upungufu huyo. Mpaka kuna wengine anaongea kwenye simu na mke wake mwingine kwenye kitanda cha mke wake. La ilaha illallah. Wanaongea mapenzi na nini. Na ndio maana hata sheria ikakataza mwanamke kutazama meseji za wewe za mke mume wako na mke wake na mke mwingine. Utajua kuna mambo yatakujeruhi, utajua kuna mishale itakupiga rohoni. Tena sio mshale mmoja, walau annaha rumhun idhan lattaqaituhu walakinahu rumhun wa thanin wa thalithu. Sawa? Haya. Kwa hiyo mimi nimeona kauli ya Al-Mughira bin Shu'ba sahabi al-jalil anasema sahibu alwahida in maridat marida wa in hadat hada. Ukiwa na mke mmoja akiumwa naona umwa, akiingia kwenye siku zake na mwanaume anaingia kwenye siku zako. Ukiwa na wake wawili unakuwa baina ya moto miwili, ukitoka kwa huyu anamtuhumu yule, au kutoka kwa mke wako ndo alifanya hivi na hivi na huyu amtuhumu yule. Lakini ukioa wanne unatulia. Sasa hii kauli kizao nje yake, unaona kumbe katika sababu za mtu kuwa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu hata zile siku za hedhi hapati sehemu ya kupumzika, lakini sheria inasema ni mpaka omba ruhusa. Ndio maana Sheikh Saleh Al-Munajjid anasema falhasil anna al-haid laha ala zawjiha haq al-adl fi al-qisma. Kwa kifupi ni kwamba mwanamke mwenye hedhi au nifasi na yeye ana haki zake katika kupewa zamu zake. Fala yujami darataha fi naubatiha, si ruhusa kukutana na mke wenza wake au mke mwenzake siku yake zamu yake, illa an ta'adhana hiya bidhalika, labda atoe idhni yeye mwenye siku yake, liannahu haquha yajuzu laha isqatuhu, kwa sababu ni haki yake, ndo yeye ndo anaruhusiwa kusamehe. Walahu an yastamtia bizawjatihi alhaid fi nawbatiha lakini bighairi jimaa, na wewe ni juu lako uendelee na starehe na mke wako kwenye hedhi zake, kwenye siku zake iko na hedhi, lakini bila kukutana naye kimwili. Sawa, hiyo ni point. Pako point kadhaa nyingi tu, lakini siwezi nikazimaliza zote. Acha nimalizie ya mwisho. Hii na yenyewe ni nyeti, wanaume wengi hawajui. Kusafiri na mke wako ukirudi utamlipa. Hali za kusafiri na mwanamke ziko hali kadhaa, ulama wamezizungumza, kama kwenye mausua alfiqhia wanasema in safarat bighairi idhnihi lihajatiha au hajatihi au lighairi dhalika fala qisma laha, ikiwa mwanamke atathubutu kusafiri bila idhni ya mume wake kwa haja yake mwanaume ye mwanamke au kwa haja ya mume wake, hatolipwa zile siku zake. Umesafiri bila idhini ya mume wako, au ulitaka kusafiri mume wako akakukatalia, au kumuomba idhini, ukaenda zako huko ukapiga mwezi, ukirudi haulipwi. Umesafiri bila idhini, kwanza unapata dhambi, hata kama umesafiri kwa haja ya mume wako. Ya kwako sasa ndio usiulizie hata. Hali ya kwanza hiyo. Hali ya pili, wa in safarat biidhnihi ligharadihi au hajatihi fa innahu yaqdi laha ma fataha bihasabi ma aqama inda daratiha liannaha safarat biidhnihi wa ligharadihi fahiya kaman indahu wa fi qabdatihi wa huwa almani' nafsuhu biirsaliha. Yani hali ya pili ijulikane, ikiwa mwanamke atasafiri kwa haja ya mume wake atalipwa siku zake alizosafiri, kwa sababu kana kwamba yuko kwenye mkono wake yule mwanaume na yeye alimziwia kukutana naye. Mathalan, unamtuma mke wako, bana, mke wangu, naomba usafiri sehemu fulani kuniletea jambo fulani, ukamtuma akaenda, basi atakaporudi utamlipa siku zake zile zenye umekaa kwa huyu mwanamke mwingine.
Sababu ndio ulimtuma na ameenda kwenye haja zako, kama sio wewe hangeenda. Kwa hiyo bado iko mkononi mwako, wewe ndio kana kwamba hautaki kustarehe naye, hautaki kukaa naye, hutaki kuishi naye, kana kwamba. Hiyo ni hali ya pili, izingatiwe, watu wengi waijue. Wa in safarat biidhnihi ligharadhiha au hajatiha la yaqdi laha. Lakini pia hii ni kauli na ina nguvu inshallah. Akisafiri mwanamke kwa idhni ya mume wake kwa jambo lake yeye mwanamke, kwa haja yake yeye mwanamke, hatolipwa kwa sababu yeye mwenyewe ndo alipoteza siku hiyo. Mathalan, unaenda mume wangu nataka kwenda kutembelea wazazi, au naenda kutembelea, naenda kilioni, tumefiliwa kule nyumbani, nasafiri, unasafiri sehemu nyingine, mji mwingine, nchi nyingine, mume wako akakupa idhini, ukirudi haulipwi. Ukirudi hulipwi kwa sababu wewe mwenyewe ndio umesafiri. Walau safarat wahdaha biidhnihi lihajatihima ma'an lam yasqut haqquha. Lakini akiwa atasafiri mwanamke kwa haja yenu nyote wawili, yeye haja yake yeye na wewe na shamba lenu, sawa, mke wangu nenda ile shamba ukalichunguze, mmechangachanga hela mkanunua, au mna gari lenu, safa, unamwambia sawa, mke wangu nenda kule mathalan Afrika, sijui wapi, uende kutizama ile nyumba yetu na nini, na huko na mke mwingine, atakaporudi utamlipa kwa sababu ameenda kwa sababu yako wewe. Haya, zingatiwe. Na pia vizuri kama unataka kusafiri wewe mwanaume, inabidi upige kura, utasafiri na nani? Kama inalazimika kuenda na mmoja, inabidi upige kura. Na ukipiga kura, utakaporudi umesafiri na mmoja, hautamlipa ule mwingine siku zake, hautamlipa kwa sababu umepiga kura. Lakini ukisafiri na mmoja kwa haja ya ule mmoja, mathalan unaenda kumtibu mmoja anaumwa, mnasafiri naye unaenda kumtibu, ukirudi ule mwingine utamlipa siku zake. Wallahu a'lam.